Uhuru Kenyatta kwa wabunge ambao waliochaguliwa kuapishwa tarehe 31 mwezi huu wa Agosti. Wabunge hao pamoja na uongozi wa NASA wanasema kwamba sasa Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka hadi pale kesi ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ikamilike katika mahakama ya juu zaidi. Hata hivyo, viongozi hao wamesema kwamba watatoa uamuzi wa iwapo watahudhuria au kutohudhuria hafla hiyo siku ya Jumanne.
Tumekuwa na mkutano kuangazia yale Rais Uhuru Kenyatta amefanya kwa kuita bunge likutane tarehe 31 mwezi huu, Alhamisi ijayo. Tumeona hili jambo kama ni jambo la rais kufanya kazi bila kujali ya kwamba kuna kesi kotini ambayo inapinga uchaguzi wake. Kikatiba, bunge linatakikana kuitwa na rais, awe rais yuko ofisini au yule ambaye anashikilia ofisi hiyo kabla mwingine hajaapishwa. Kama Rais Uhuru yuko sasa, anatakikana kuita baada ya siku 30 kutokana na uchaguzi mkuu. Hizo siku zinaisha tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa vile ameita bunge lije wakati kesi inasikizwa, maoni yetu ni kwamba ameita bunge ili kumwagilia maji joto la kesi ambayo inamkabidhi kule kotini. Na sisi kama wananasa tunakemea kitendo hicho kama ni cha kikatili na kisicho na maana yoyote kwa wananchi wa Kenya.
Na mtazamaji, hebu sasa tumsikilize tena mbunge.